Welcome to my YouTube channel.
Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Katika somo ambalo hupaswi kurusha hata sekunde moja ni hili hapa, kwa sababu niko na project data ya ndugu yangu anaitwa The Doctor Producer of Beat. So hii ni data ambayo amenitumia na amekuwa anakutana na changamoto namna gani ambavyo anaweza kamix vocal zake na zikatulia, lakini pia amenitumia data ya beat na nitakwenda kuzikagua zote, nitakwenda kuelezea ni wapi ambako anakosea na matatizo ambayo yanamkuta huyu jamaa ni wengi sana na wakuta. Kwa hiyo huyu amewasaidia watu wengi sana, so hakikisha uruki video kwa sababu wengi mmekuwa mkistruggle sana katika kuhakikisha mnapata vocal ambazo zimenyooka na zimetulia sana. So nitakwenda kuelezea kitu kimoja baada ya kingine, alichokiweka ametumiaje, je, amepatia au amekosea kwenye chain nzima ya mastering, vocal chain na kila kitu jinsi ambavyo kimefanyika humu ndani. Je, yupo sahihi ama hayupo sahihi? Let's go to the point. Na kabla tujaendelea, na kukumbusha tu kwamba niko na vifaa vya studio ya Matches namba 3 nauza 800,000, niko na sound card zote, nipo na stendi, nipo na mic zote, nipo na kila kitu ambacho kinahitajika katika studio yako. Unaweza kupata vifaa vipya, lakini pia unaweza kupata vifaa used. So tusikize wimbo, then baada hapo tutarudi kuangalia huyu jamaa alipita wapi, amekosea wapi na alipata na alipaswa apitie njia gani. So tusikize track, then baada hapo tutarudi kuendelea na kukagua hii project.
Right here on the beat. Katika usiku wa giza naangalia nyota, nafikiri kuhusu wewe, uko mbali sana, walio mbele yangu hawajui ninavyohisi, moyo wangu nakupenda, hakuna kinachoweza kuzuia ninavyokupenda, mbali lakini karibu, katika ndoto zangu wewe ni wangu tu, mawazo yangu yatakatisha na kutafuta wewe peke yako, moyo wangu nakupenda.
Okay, wimbo ndo huo hapo. So twende tukaangalie kwenye vocal chain yake ameweka nini na nini, wapi amekosea na vitu kama hivyo hapo. So ni somo muhimu sana sababu wengi pia mnakutana na hii changamoto. Unajua mtu ana struggle, mbona mimi vocal zangu haziwi nzuri, vocal zangu zinakuwa mbaya. Una struggle then for nothing, kwa sababu una struggle kwenye kitu ambacho hukijui. Unapambana kupita njia ambayo huijui. Ni unatwanga tu maji kwenye kinu. Unapokuwa unapambana kustruggle kupata vocal ambazo zimenyooka and then you don't know how to do it. It's nothing. Yaani ni sawa na bure.
Katika usiku wa
Kuja katika upande wa compressor.
Katika usiku wa giza naangalia nyota.
Sasa mtu anakwambia mimi napambana, mimi nahangaika kupata vocal ambayo iko very clear bro, sipati. What is wrong? Sasa sikiliza, kama bado unashindwa kujua namna ya kutumia compressor, what are you doing? Compressor bado hujajua, na nilishafundisha namna gani ya kutumia compressor kiundani zaidi, nilichambua kweli kweli, lakini still bado watu hamjui namna ya kutumia compressor. Compressor amelibandika, lakini compressor haifanyi kazi yoyote.
Katika usiku wa giza naangalia nyota. Katika usiku wa giza naangalia nyota.
Sasa compressor inafanya nini hapo? Kwa sababu haipiki, haikichi, haikechi chochote kile. Compressor ili ifanye kazi lazima huo mshale hapo ucheze just like this.
Katika usiku wa giza naangalia nyota. Nafikiri kuhusu wewe, uko mbali sana.
You see? Sasa yeye kaeka tu hapa and then hakuna compressor ambayo inafanya kazi. And you still say nahangaika, na utahangaika sana kwa sababu hauna elimu ya hivi vitu. So kitakachokuwa kinakupata ndio hivi hapa. So lazima uelewe compressor inafanyaje kazi. Nimeweka video ya compressor hapo, fuatilieni.
Katika
Kuna katika EQ ya hapa alikuja kuweka EQ, okay?
Katika usiku,
Sasa EQ yenyewe wewe umeshaikata mpaka sauti yenyewe inasikika kama phone. Angalia nao kupia umekata low to the maximum. Huko amekata bonge la low. Maana yake kisauti kinakuwa kinasikika kama kipo kwenye simu. Ile low haitakiwi kutolewa moja kwa moja, inatakiwa kupunguzwa, sio kutolewa yote. Tuangalie kwenye upande wa compressor nyingine ambayo alikuwa amefanya.
katika usiku wa giza,
Sasa wewe ndugu yangu wewe, yani compressor ulikuwa yani compressor unazibandika but you don't know what they doing. Eti doctor. Na ndugu zangu wengine wote ambao mnaangalia hapa, compressor imewekwa lakini hakuna kazi ambayo inafanya. Yaani imekaa tu. Nilishaelekeza namna ya kutumia compressor. Hii threshold ilibidi ishuke kulingana na hii piki ya vocal jinsi inavyocheza.
katika usiku,
Hapo ndo compressor inafanya kazi. Sasa compressor ipo huku juu, threshold inafanya kitu gani?
katika usiku wa giza,
Hakuna compression yoyote ambayo inafanyika hapo.
katika usiku wa giza, naangalia nyota.
Hapo ndo compressor. You see, nimefundisha kwa ni uzembe. Ni uzembe tu kutokufuatilia mafundisho vizuri, kwa sababu somo la compressor jana, ndugu zangu nyinyi mashahidi, lipo chini hapo. Limeangaliwa na watu wengi sana, lakini still watu wanashindwa kutumia compressor. Mpangilio wa hii vocal chain pia ni mbovu. Yaani vocal chain sasa unavyovaa nguo, shati, suruali, viatu. Hata hapa pia unaweka compressor moja kutia de-esser, compressor tena, hicho ni kitu cha wapi ushawahi kusikia? Haya, hapa kwenye de-esser.
Katika usiku wa giza,
So, okay, walikuwa wanatoa zile S, sio mbaya, it is good.
katika usiku,
Lakini de-esser haikukaa katika mahali ambako ilipaswa ikae, kwa hiyo you are wrong. Kwa hiyo tena compressor nyingine kwa ajili ya kutafuta nini? Compressor umeweka tatu kwa ajili ya kutafuta nini? Ulikuwa unataka nini katika hizi compressor? Na zilikuwa zinapeana gap namna gani? Hii makeup umetumia mpaka 10. That means you boost too much katika vocal yako. Mwisho wa siku unakuja kunyanyua na makorokoro mengine ambayo yalikuwa chini sana huko ya vocal. You know, kwa sababu kuna vitu vingine unakuwa tayari umesharuka kwenye gain staging. Sawa boss. Kwa hiyo you are very wrong. And the reverb hatuweki huko kwenye track. Reverb inakaa kule kwenye send. Haya, chorus. Chorus haikai pia hapa katika chumba. Otherwise kama unakuwa na mix ya chorus na vitu kama hivyo hapo. Lakini hii effect ya chorus haiwezi kukaa katika vocal. Sometimes ndio maana tunatumia zile doubler kwa ajili ya kufanya vocal iwe more punch. So this is wrong.
katika usiku,
So pia hapa umekata too much kwa sababu hapa kuna sehemu, hapa low, hapa kuna mid, hapa kuna ile high ya kwanza na huku pia kuna ile high ya pili, kwa sababu pia kuna mid ya kwanza, kuna mid ya pili, na kuna low ya kwanza na kuna low ya pili. Sasa hapa umekata bass, sub bass na umekata mid na nini na nini, kwa hiyo vocal inakuwa haupati ile uhalisia. So tuangalie katika upande wa send huku alikuwa amefanya nini?
katika usiku wa giza, naangalia nyota.
Yaani nilichokiona hapa ni kwamba kaweka tu, but ukimwambia kwa nini umeweka, sababu za msingi zinakuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo this is very wrong, kwa sababu hujui wewe unataka nini, reverb kwa ajili ya kwenda kufanya kitu gani. Sababu nasikia pia reverb yenyewe ni kama nyembamba, ume EQ too much. Oh, ya feedback umeweka ndogo sana, ya delay ilibidi iwepo angalau kwa ajili ya kuleta test ya mic. Pia hii analog inatakiwa ikae off kabisa, na hii hapa inatakiwa ikae full. Kwa delay yako inatakiwa uje huku ndio hii balance huku.
Katika usiku wa giza,
Huko ndio ambako unatakiwa wewe ubalance delay yako, sio huku. Pia ilibidi ujue pia delay yako inahitaji nini kulingana na msanii. Tuongeze reverb ama tuongeze flanger kwa ajili ya kupata zile ladha za baki za mwisho, sababu hii ni aina ya vocal ambayo haipaswi delay yake kufuatana na nini, na sauti.
katika usiku,
Kwa mfano kama hapa anavyoimba katika usiku wa giza, so delay inabidi ipite pale kwenye giza, upande inabidi maneno yajirudie, sio yaende to the maximum. Kwa hapo ilibidi tusaidie chain ili kusudi delay iende kukaa katika yayo maneno ya mwisho, kwa sababu ndio aina ya muziki ambayo inapaswa delay ikae hivyo. Kwa hiyo you have to know effect inakaaje wakati gani na ni kwa nini. You know what I'm saying? Yeah.
katika usiku wa giza,
Reverb za humu ndani haziko sawa kabisa, ziko ovyo to the maximum. Okay, tena tuangalie katika upande wa mastering, kitu gani kilikuwa kimefanyika. Kitu cha kwanza kwenye mastering hii lean dither.
Of course inabidi sasa uelewe ni nini unachotaka. Sawa, noise shaping, noise shaping za kitu gani unachotaka utoe, noise shaping za nini? Unajua unataka utoe noise shaping za vocal, za beat au za nini? Cha pili, SSL compressor.
Katika usiku wa giza.
Yaani huyu ni bingwa kutia compressor na mwisho wa siku hazifanyi kazi. Ni mzuri sana kutia compressor, lakini compressor zenyewe hazifanyi kazi yoyote, ni zimekaa tu hapo.
Katika
Sasa kama hapa ilibidi anyanyue ili kusudi tuweze kupata ile balance nzuri kati ya vocal na beat.
Katika usiku wa giza naangalia nyota, nafikiri kuhusu wewe.
You see? Sasa hii compressor ipo huku na haifanyi kazi yoyote, hata mshale hauchezi. Means compressor imesha kufa. Is already dead there. Okay, image stereo kwa ajili ya kuongeza nini katika audio yako? Ulikuwa unataka kuongeza stereo ya kitu gani? Sometimes kutumia stereo katika master sio nzuri sana, sababu you already pan it your things na nini. Kwa hiyo lazima ujue unalenga nini. Yeah. Kwa hiyo ulijiwekea tu. Hapa kuna mastering chain hii hapa, mawasha monitor hii inapiga kelele, hii ni analog video off. Haya, umetumia mastering clean open, okay. So mbaya clean open hiyo ni preset. Pro L2 ka boost. Yeah, lakini bado muziki wenyewe ulikuwa hujajaa, uko very weak. Kwa hiyo it's nothing, sababu uko juu tayari ulikuwa vitu vingi umeshakosea. So hii ndio project ambayo ya huyu jamaa ambavyo ame mix. Kwa tumetoa kila kitu na sound imebaki kavu kama hivi.
Katika usiku wa giza naangalia nyota. Katika usiku wa giza naangalia nyota, nafikiri kuhusu wewe.
Okay, mimi okay, tupo katika upande wa FL Studio nao tunaangalia beat alikuwa amemix vipi, sababu beat pia haija sound vizuri kabisa. Ukiangalia katika upande wa kick, kick is too much of effect. Jitahidi sana kutumia effect kwa kuwa na reason za msingi sana. Usitumie tu effect eti kwa sababu zipo katika FL Studio. Jaribu kutumia kitu kwa kujua unataka nini. Vitu vingi vikiwa vingi muziki unakuwa na sound kama umebanwa. Limiter kwenye kick, otherwise labda kama ulikuwa umeside chain. Okay, naona ulikuwa umetumia compressor, but nikushauri usitumie limiter katika kumix kick yako. Sasa hii yote ilikuwa ni nini? Huu ni uchafu. Wewe utakuwa tu ungekuja hapa basi ungekata hizi hivi tu na ungekuwa ushamaliza basi. Hii compressor sio ilikuwa ya nini? Okay. Hii translator unajua kazi yake. Nitakuja kuielezea nitakapokuja katika video nyingine ya kuelekeza namna gani ya kumix. Kwa hiyo kick ilikuwa very wrong. Ni bora ingebaki hivi hivi kavu, ingesaidia kupata original sound vizuri zaidi. Huku uliboost sio vibaya, lakini ulichokuja kukifanya huku mwishoni ndio kilichokuja kukuangusha. Okay. Hats hizi hi hats ziko ilikuwa haina haja kufanya hivi kwa sababu hapa ungefanya tu hivi, then hii ingekuja tu hapa, basi ingesogea kidogo hivi, ingekuwa imetosha sana. Reverb iko too much sana katika hizi hi hats, kwa hiyo ilibidi ipungue kidogo. Yes, katika kiwango hicho hi hats iko DS DS katika hi hats ya nini mzee wangu? Kwa sababu DS kazi yake ni kupunguza zile S na S. So hats lazima zitoke, lazima zichomoze. Unapoweka hiyo na maana basi hizo hats zako zinaumiza kwa kiasi gani mpaka utumie hiyo DS. The hi hats was good. Utakiwa kufanya hivyo stereo. Okay, I like it. Umeipani vizuri, sawa, sio mbaya. Okay, kuna bonga hapa, tuangalie. Hii Ili percussion ni bovu sana. Ya, na hii translator punguza kutumia mpaka ujue matumizi yake boss. Hii percussion ni mbaya na ni chafu, kwa hiyo ibidi itajike ifanyike modification ya ku-EQ sana. Kama ambavyo unaona hapa inatoka sana pande hizi hapa. At least hapa. Mwanzo you see midi ziko too much, kwa hiyo inabidi ukate tu midi na uachane nayo. Afu pia inaingiliana na hii, so yani lazima percussion zipeane nafasi. Sasa zinaingiliana too much, too much kweli kweli, inakuwa sasa yani kama unagombanisha vyombo. Kwa hiyo ibidi hapa moja ibaki moja itoke. Ya, kwa hiyo ibidi hapa zipishane kidogo. Kwa moja ungeipishanisha zisikutane kama hivyo njiani. Tuangalie kwenye upande wa snare. Hizi hapa mwaga mnazitoa hizi low point. Angalia kwenye upande wa snare hapa. Hizi Q ni hazifai, fanya tu hivi. Kama unataka kukata mid low fanya hivi basi. Snare inasikika kama imepaniwa. Kwa hiyo hapa ilibidi tuifanye iwe mono, ingekaa center. Snare inalilia kushoto, alafu snare pia iko very weak. Kwa kifupi hizi drums kit hazijakaa vizuri kabisa. Katika part 2 inayofuata nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo itakuwa mix na kila kitu. So tuangalie katika kitu kingine. Huu ni uchafu. Nataka tuifanyike hivi. Kama ni EQ ya kwanza, flangus. Okay, ikipungua kidogo ili kupata ile original sound ya guitar. Stereo sio mbaya, effect kwa ajili ya filter sawa, sio mbaya. Okay, limiter haikustahili ukae hapa kabisa. You see? Yeah. And this is sound, my nigga. Kwa hapa kitu ambacho kimekosekana hapo katika hiyo gitaa ilibidi tuingie tu reverb. Yeah. Ama gitaa mengine ni uchafu mtupu. Hapo ndo sound ipo mzee wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni kubalance balance vitu kidogo tu. Hii gitaa lingine ni uchafu. Kwanza ki underground sana, yani umepiga ki underground sana. Kwa hiyo inashusha credit. Padi. No, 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 nishaelekeza namna ku EQ, stereo sawa, effector hakupaswa kutumia. Ongezifanya tu hivi. Hiyo inaleta kitu kwenye muziki kwa sababu sio kila kitu lazima uzimezime high. Vitu vingine vikiwa vina high, vingine havina, ndio inatengeneza ile graphic sound ya muziki. Mwisho wa siku ndio unapata ile tone sasa. Vitu vinakuwa vinapeana space na vinakuwa viingiliana. Too much delay, delay kwa imezidi sana, hii haikuhitajika. Flanger haikuhitajika kwa sababu sound yenyewe tayari ipo kama flanger. Stereo sawa, limiter haikuhitajika. Likifika swala la snare, punguza sana kuweka madude ambayo yana pani pani. Drums itakuwa sound set kick, bass, snare, Ili vocal itakuwa zote zikae center. Hii dude liko too much, lina kelele sana. So mziki uko na mareverb kibao. Wewe utapata vipi sound iliyotulia? And you see my vocal is my vocal it doesn't sound good. Doesn't sound vipi good shekhe? Una EQ hivi. Kama unataka kukata low boss, tumia njia hii. Snare yenyewe pia sio nzuri sana, ungebidi utumie hii out kuishape kidogo. No need of a stereo here. Kwa sababu hizi ni drums. Yeah. Hii hara sio nzuri na tu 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 ina kama ina kamlio fulani. Sio nzuri ya kutoa. Huu ni underground huu. Yaani huo ni mziki wa kitoto kabisa. Tuangalie kwenye bass. Bass haikatwi hivyo tajiri. Bass huwa tunapunguza tu ile sababu bass ya huku mwanzoni. Hii. Unaona kama hapo jinsi hapo juu ina piki, so unaweza kutumia hub filter kupunguza hapo kwenye hii sehemu. Yes, so let's go. Kuna gitaa hapa. Inalia ovyo kwelikweli, ovyo sana. Na lina midi nyingi nyingi nyingi. Kwa hapa maana yake ibidi tutoe hii midi. Yes, tupate reverb. Tupate reverb pia tupate na distortion kwa sababu limepoa kidogo. Hapa si mix, video ya part 2 ndo nitakuja kuonyesha namna gani ambavyo itakuwa limixiwa na kila kitu. Kwa hapa tuna jaribu tu kuonyesha namna gani ambavyo tutakiwa tufanye, okay? Okay, let's listen to the sound. Haya, hapa kuna pararara. Yaani haya masaundi jamani ni ya kishamba, msitumie. Yaani ni kwa sababu tu unapiga kwanza ki underground sana. And you don't know what tatizo inakuwa ni nini. Unapiga sound alafu zinakuwa na sound kawaida. Hii ndio sound. Okay, hii sawa, hii sawa. Kwa sometimes ukitaka kutoa midi hakikisha unatumia hii kwa sababu hii inakuwa inakuonyesha wapi ambako pana peak zaidi. Okay, kuna bass hapa, kwa tuangalie alimix vipi. Okay, log drum hizi. Sijajua hapa likiwa vipi. Hapo ningeongeza tu. Iko chini sana. Tuangalie kwenye sound. Ngoja tutoe mastering yake huko.
Hapo kuna vitu vizuri. Okay, so tutaishia hapa. Next time kwenye video ya pili tutakuja kuelezea namna gani ambavyo ilivyokuwa, ili video isiwe ndefu sana isiwachoshe. Hapa kwenye mastering alikuwa amejaribu kuboost mid na high kidogo, lakini je, beat ilikuwa ina mid au haina? So ilikuwa haina haja equalizer kwa sababu alikuwa hajui kitu gani ambacho atakuwa boost. Stereo kwa ajili ya nini kwenye mastering stereo? Never put this. So hapa sijajua alitumia preset ama ni wewe idea yako, kwa hiyo siwezi kujaji, yatatoa. Never put TDE sound mastering. Otherwise kama muziki wako ukiwa unachoma sana, never put limit on mastering. Never ever ever do that. Okay bana, mimi sina ziada, naitwa Talent na furahi sana kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama una project yako na unatamani nije nidadavue na kuichambua kama hivi, basi ni cheki WhatsApp kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini, na mimi nitakwenda kuidadavua. Ila sharti tu iwe project nzuri na msanii ameimba vizuri. Basi kama project mbovu na wasanii wameimba vibaya, basi siwezi kufanya hivyo. So kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio, basi karibuni, vifaa vya studio vipo vyote, na wale ambao wanahitaji kujiunga na Talent Music Academy, karibuni sana, mafunzo yanaendelea, na ndani ya mafunzo utaweza kupata vitu vingi vinavyohusiana na mastering, mixing na utengenezaji wa beat for free kabisa kabisa. So tujiandae kwa ajili ya part 2 ya hii video kwa ajili ya kuja kuelekeza namna gani ambavyo tulitakiwa tu mix hiyo beat na namna gani ambavyo tutakiwa tuje tu mix hizo vocal. So shout sana kwa mwanangu Doctor, tukutane tena katika video inayofuata. Bye bye.